Kuwa na maambukizi ya PID haina maana ya kwamba hauwezi ukaconceive, utaconceive vizuri sana, lakini nataka nikutahadharisha ni kwamba usilizike, yani usionekane kama vile upo kwenye comfort zone ambayo inakufanya uwe ukajiamini sana, kwa sababu wengi huwa wanaamini kwamba mbona fulani alikuwa na maambukizi ya PID lakini mbona ameshika ujauzito na amejifungua. Yes, of course inawezekana. Lakini kibaya ni kwamba tunapokuwa tunakutahadharisha ya kwamba uweze kupata matibabu, kwa sababu moja ya athari kubwa zaidi ni kupata saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia kuweza kupata ectopic pregnancy, mimba kutunga nje ya kizazi na kupata miscarriage za mara kwa mara. Hii ni moja ya sababu ambayo huwa inapelekea wanawake wengi kutokuweza kuconceive. Either pia akiconceive anakuwa anapata shida kama hizo, mimba kuharibika. Sasa nini cha kufanya? Unaweza kupata matibabu ukiwa bado uko hapo nyumbani, ila endelea kukaa na kufuatilia pia zaidi kurasa zangu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. YouTube inapatikana kama Charlesna&uzazi, Facebook Charlesna&uzazi, Instagram Charlesna&uzazi, lakini pia pana TikTok Charlesna&uzazi. Karibu sana.